Gani? Lakini ukisoma hiyo Mathayo 18 mstari wa 23, 23 nimesema hadi 34, mimi naweza nisimalize yote. Inasomeka kama ifuatavyo. Anasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja. Angalia hili neno mfalme mmoja, aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, anayedaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, angalia, angalia, alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Kwa lugha rahisi ningeweza kusema ili unielewe vizuri kwamba labda aliyekuwa anadaiwa shilingi 10,000 au aliyekuwa anadaiwa 100,000. Kwa hiyo tunaposema anadaiwa 10,000 maana yake hiyo ni fedha. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia anachojaribu kutuonyesha hapa Yesu. Anasema hivi, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru, sikiliza, akaamuru auzwe yeye, unaona hiyo kitu eh? Auzwe yeye na mkewe, tuko sawa, na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Kumbuka hapa anazungumza habari ya ufalme. Na sisi kama watoto wa ufalme, vita yetu ni vita ya kifalme. Maana yake tunapigana na vita zingine. Tunapigana na falme zingine. Na namna mojawapo ambazo hivi vita zinavyopiganwa, hawa watu ni watajitahidi sana kufuatilia na kukutega ili uingie kwenye deni, ili hatimaye uuzwe wewe, mkeo, watoto wako na vyote ulivyo navyo. Ndio ile sasa unakutana nayo hiki kitu kwamba familia moja hakuna mafanikio kabisa. Hakuna mtu anayefanikiwa. Tuko sawa? Sasa fikiri kwa mfano kama kuna mtu labda alikuwa mgeni kwenye hii familia ameingia, alafu anakutana na hawa watu, maisha yao magumu, wanateseka, automatically asingeelewa tatizo liko wapi. Lakini hawa walielewa kwamba tatizo walilokuwa nalo walikuwa wanadaiwa na mfalme. Na unaona sharti ni kwamba hilo deni liuzwe. Kwa hiyo mfalme akatuma wadai madeni, akawaambia wakachukue kitu mbadala. Na kitu hicho mbadala hakuwatuma tu kwenye vitu peke yake, lakini kwa lugha rahisi tunasema akaamuru akamatwe baba, akaamuru akamatwe mama, lakini pia akaamuru wakamatwe watoto, lakini pia akaamuru vikamatwe vitu vyao. Maanake kwa lugha rahisi, hawa watu chochote watakachofanya hawawezi kufanikiwa kwa sababu vimekamatwa na mfalme. Na kwa nini vimekamatwa na mfalme? Kwa sababu wanadaiwa madeni. Tunaenda sawa sawa. Sasa Yesu anatupa picha ili tuone kwamba kuna mahali unaenda familia mzima au ukoo mzima unateseka, wanapita kwenye eneo fulani ambalo halitamaniki, huoni wakifanikiwa. Lakini kumbe issue sio kwa sababu wamelaniwa, kuna deni. Fikiri kwa mfano baba na mama hawa wakafa, au fikiri kwa mfano, nitazame, fikiri kwa mfano baba na mama hawawaambii watoto wao kwamba kuna mahali tunadaiwa deni. Hawajawaambia kwamba tunadaiwa nini? Deni. Alafu wanakuja hawa wadai madeni wa mfalme, wanaamuru chukua watoto tukawauze. Kuuza maana yake kuwapeleka utumwani. Kwa hiyo utumwa mwingi na vifungo vingi vinavyotutesa vinatokana na madeni. Kwa hiyo hawa watoto wangeenda utumwani, wangekuwa wanamnungunikia huyo mfalme na hawaelewi kwa nini huyo mfalme anawatesa namna hiyo. Hawaelewi kwa nini anawatesa namna hiyo. Okay, kwa nini shetani ananitesa namna hii? Nimekosea nini? Nataka nikusomee jumbe mmoja hapa kwa kifupi tu, nitachagua maneno machache huku ndani.
Anasema hivi, sikiliza anachosema. Sasa nitaacha vitu vingine alivyoniandikia huko. Ameandika vitu vingi na tumeanza kumsaidia toka juzi, tumeanza kumsaidia. Mungu ameanza kumsaidia pia, ameanza kuleta shuhuda. Sasa sitakueleza tatizo lake ni nini, lakini nikuonyeshe maneno yake anayoyasema. Anasema hivi, lakini kwa sasa hali imeinuka, inaniumiza sana moyo wangu. Nabaki najiuliza, mimi nimemkosea nini Mungu? Unaona hilo swali? Nimemkosea nini Mungu? Kaniacha kiasi hiki? Kwa maana kama kuomba ninaomba. Unasikia haya maneno? Kama kuomba ninaomba, ninafunga, ninatenga muda, naombea watu hata nisiowajua, wagonjwa na wenye shida mbalimbali, kwamba Mungu awakumbuke. Lakini sasa nilichomkosea mimi sijui kwa kweli. Nimeomba toba, lakini wapi? Na hata nikiingia kwenye maombi najisikia mkavu kabisa, sioni mpenyo wowote. Mbaya zaidi, ameruhusu nguvu za giza zinanitesa. Haleluya. Maana kila usiku kuna roho inakuja nyuma yangu. Okay, anaeleza vitu ambavyo vingine ni siri, siwezi kusema. Ni siri. Sasa nimekusomea tu nikuonyeshe. Hiki ni kilio cha sisi wengi hapa. Ingawa huwezi kumsikia mmoja mmoja anasema hivyo, lakini hiki ndio kilio, na maswali haya ndio tunayojiuliza sana. Kwa nini mimi nateseka hivi? Shida yangu ni nini? Kumbuka huyu mtu ameokoka. Ametuonyesha hapo kwamba anaomba, anafunga, anatoa na sadaka. Na nina message zingine huku juu alikuwa ananiambia, alikuwa ananieleza namna anavyoomba. Huyu mtu ni hatari. Hata mimi kuomba kwangu sikamati. Unanielewa kitu ninakwambia? Yaani ni mtambo wa maombi hatari, ni anaomba kweli kweli. Lakini anajiuliza maswali, kwa nini haya mateso anateseka? Kwa nikakufikirisha nikasema, fikiri kwa mfano hawa wazazi wasingewaambia hawa watoto wao kwamba mfalme anatudai ndio maana mmeuzwa, hawa watoto wangeendelea kumlaani mfalme. Lakini hawajui kwamba tatizo lilianzia wapi. Kwamba tatizo lilianza kwenye deni ambalo wazazi wao walikuwa nalo na walishindwa kulilipa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unanielewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha hapa? Ambalo walishindwa kulilipa. Hadithi hii inaendelea, anasema basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Kwa hiyo hapa anatuonyesha hivi, ni Mungu peke yake mwenye uwezo wa kusamehe madeni bure. Umenielewa? Kwa hiyo kuna madeni pia ambayo wewe unaweza ukawa unadaiwa, sio na nguvu za giza, lakini na Mungu mwenyewe. Narudi tena, mfano ambao nimekupa siku mbili mfululizo, narudia tena. Fikiri deni alilokuwa anadaiwa Christopher Mwakasege. Fikiria kama saa hiyo hajisikii kwenda kutumika na mambo yake, alafu Mungu analazimisha unitumikie. It means ili deni ni Mungu alikuwa anafuatilia. Tuko sawa sawa? Samson anapozaliwa, Mungu anawaeleza wazazi wake nini kitatokea na nini atafanya kwao na kwa ajili yao, kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. Samsoni anapoanza operation alikuwa hajielewi kwa nini anafanya anayoyafanya, alikuwa hajui. Lakini siri ya yale yote walikuwa nayo wazazi wake, kwa sababu Mungu alikuwa amewasemesha tangu mwanzo. Tuko sawa sawa? Kwa nini Mungu alimfuatilia Samueli? Hakumfuata Samueli kwa sababu amempenda sana Samueli, au kwa sababu ameweka upako mwingi kwa Samueli. Mungu alimfuatilia Samueli bila kujali Samueli alikuwa anamuelewa Mungu au hamuelewi.
Alikuwa anamfuatilia Samueli kwa sababu mama yake Samueli aliweka ahadi, alikuwa anadaiwa na Mungu, na hiyo ahadi aliweka hiki, akasema ukinipa huyu mtoto nitakutolea ili akutumikie. Kwa hiyo mama amempeleka mtoto hekaluni, mtoto hataelewi, yeye anajua tu mama amenipeleka. Sasa Mungu anapoanza kumfuatilia Samueli, Samueli anaenda kwa Eli, anaitika, naam, anambia mimi sijakuita. Sasa chukua hiyo scenario, inawezekana ilikuwa ni tendo ya siku moja au siku mbili au siku tatu. Sasa chukua kwamba hiyo ni scenario ya maisha ya mtu, yaani kwamba kuna eneo unajaribu, unahangaika ili ufanikiwe, lakini hufanikiwi. Unajaribu kutaka kwenda kufanya kitu fulani, hufanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu yeye mwenyewe anaweza akazuia mtu asifanikiwe mpaka amelipa deni analodaiwa. Angalia Yona. Yona alitaka kumkimbia Mungu. Mungu alimwandaa Yona muda mrefu na alikuwa amewekeza muda mrefu ndani ya Yona. Kwa hiyo Yona alikuwa anadaiwa na Mungu. Yote haya ni madeni ya kiroho. Tuko sawa sawa? Mungu anapokuja kukusanya deni lake sasa kwa Yona, anampa kazi, anatuma wakusanya madeni, manake malaika anaenda anaongea naye, anamwambia Bwana, sikiliza, inabidi uende wapi? Ninawi. Yona anapiga hesabu za kibinadamu kikawaida, anaona haiwezekani kwa sababu kati yao na Ninawi wana ugomvi mkubwa. Kwa hiyo akienda huko ni kama vile wakimuona wanaweza wakamuua, alafu Mungu ndo anamtuma aende huko. Angalia kitu Yona alifanya, aliamua kukimbia. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu hakumwacha Yona ainue mtu mwingine? Na kwa sababu ninyi huwa mna ule usemi kwamba na ule wimbo mnaimbaga, ukileta nini? Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanafanyeje? Wengine wanafanyeje? Mgeukie mwenzako mwambie sio kweli hata kidogo. Haleluya. Mungu hana watu wengi. Niamini ninachokuambia. Unapoona kazi ya Mungu inafanyika mahali popote, uwe na uhakika waliofanya ni wachache. Wengine wameweka tone. Ukiona kimenunuliwa kinanda, uwe na uhakika walionunua kinanda mpaka kikaja ni watu wachache. Wengine wameweka kidogo kidogo. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo sio wengi kama unavyofikiri wewe. Mungu ana watu wachache. Kama Mungu angekuwa na wengi angemwacha Yona. Lakini kwa nini anamfuatilia Yona? Kwa sababu hana watu wengi. Amemkopesha, amempa neema miaka mingi. Kwa hiyo Mungu anafuatilia, anaenda kukusanya hilo deni. Yona anajaribu kutoroka, anataka aende Tarshishi. Na Tarshishi ulikuwa ni mji wa starehe. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye mji wa starehe badala ya kwenda kwenye mji wenye mateso mengi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni ile ambayo unaona kabisa mimi maisha yangu natakiwa niende huko. Alafu Mungu anakuambia no, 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 sio huko. Nikimsikiliza Mwakasege anasema sasa nakutolea mfano kwa sababu ni mtu unayemfahamu. Sio kwamba wengine hawapo, wapo. Lakini nakutolea mfano kwa sababu huyu ndugu unamfahamu. Si tunaenda sawa sawa? Yeye Mungu alipomuita kuna namna fulani alianza kuescape. Nenda fungua biashara. Mungu alifanyeje? Alizipiga hizo biashara, hazikufanikiwa. Unafikiri ni shetani alikuwa anazipiga hizo biashara? Sio shetani, ni Mungu mwenyewe alikuwa anamwambia nakudai. Sasa mimi nataka nifanye biashara, niwe mfanya biashara. Anambia kamuulize mama yako. Na wadai madeni, na hilo deni lazima lilipwe. Ndio maana Yona alipojaribu kutumbukia, sijui alipoona haiwezekani kutoroka, Mungu mdai deni anakuja, ameleta gharika. Ndio ile sasa tunaita usumbufu kwenye maisha. Kila unalolifanya unaona haliendi. Mungu anachotaka uweke pozi, sio uendelee na harakati zako. Uweke pozi, uanze kumuuliza Mungu, Mungu, kwa nini umeahidi kwenye neno lako kwamba lolote nitakalolifanya nitafanikiwa? Sasa kwa nini mimi ninafanya alafu sifanikiwi? Swali la namna hii Mungu analipenda. Tatizo letu sisi huwa hatutakagi kukaa na kumsikiliza Mungu. Sisi tunataka tuendelee kupush. Tunataka tuendelee kupush. Lakini wakati mwingine ili ufanye shortcut kwenye maisha yako, wakati mwingine weka pause. Mungu, mimi sasa nimeamua wiki hii au wiki hizi mbili siombei tena hii biashara. Mimi ninachotaka tu Mungu nitulie, nataka nikuulize kwa nini?
Kwa sababu unajua kwamba siwezi kufanikiwa kwa nguvu zangu, wewe ndio unayenifanikisha. Nataka kujua kwa nini sifanikiwi. Alafu Mungu atasema. Yona akajua kwamba hapa ni Mungu ananifuatilia. Akajua ananidai, ananifuatilia. Kwa hiyo cha kufanya hapa bora tu nife kuliko kulilipa hili deni, bora. Mungu akamwambia Yona, hujui deni la kiroho ni sharti kwamba ulilipe. Lingekuwa la kimwili ukifa sawa, limeisha, lakini sio deni la kiroho, haliishi. Hata ukifa watoto wako watadaiwa, watalilipa. Sasa inawezekana Yona huna hao watoto wa kulipa, sharti ni kwamba ulipe, umekula vyangu. Akamwambia, jamani sikilizeni, mimi hapa cha kufanya, matatizo yamekuwa mengi. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitoseni baharini, matatizo yenu yataisha. Kajitosa baharini, Mungu anamwambia unijui wewe, katuma samaki. Na amemwagiza nenda, usimtafune, mmeze tu, mlete nchi kavu. Kameza siku tatu amekaa kwenye tumbo la samaki. Kibiblia lile tendo la kumweka siku tatu lilikuwa ni tendo, tunasema kiroho, ni tendo la kutengwa. Yaani ni saa ambayo unahisi kama vile Mungu hayuko na wewe. Ni saa ambayo unahisi kama vile Mungu hasikii unachokisema na kukifanya. Unatengwa. Lengo ni kwamba utafakari. Wale wanaosoma, okay, tutasoma huo mstari, sio muda mrefu. Kwamba Mungu kuna wakati ana uwezo wa kukuweka kwenye kona akakufungia lengo kwa sababu anataka upate muda wa kujitafakari. Nitakuonyesha sio muda mrefu. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwani ninyi wengi ni mara ngapi umewahi kumwahidi Mungu, Baba, naomba mimi Mungu ukinifanikisha kwenye maisha yangu, Baba, yani ukinipa ajira takutolea sadaka, Mungu nisaidie. Alafu unapata ajira, unakuja kugundua kamshahara hakatoshi. Unakuja kugundua kwamba matatizo ni mengi kuliko unachopata. Kwa hiyo unakuwa busy kutatua matatizo yako, unasahau ulichomwambia Mungu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akaja kudai. Ndio maana anasema, kwa nini Mungu akukasirikie? Usiwe mpumbavu. Biblia inasema hivyo, usiwe mpumbavu. Kwa nini Mungu akukasirikie? Alafu anaeleza sababu kwa nini amesema hivyo. Anasema ulipoweka nadhiri ambayo huwezi kuiondoa, uliahidi, ni deni linadaiwa. Ukiahidi kwenye ulimwengu wa roho hakisahauliki. Kwa kuna wengine leo mnateseka ni kwa sababu sio shetani, lakini ni Mungu mwenyewe. Mpaka utakapoamua kukaa, Mungu atakwambia, kumbuka ulipokuwa kwenye hali fulani uliniambiaje? Uliniambia utatunza watumishi. He, unafanyaje sasa? Ah, Mungu si unaona mwenyewe? Yaani wewe mwenyewe Mungu unaona kabisa kale ninakokapata hata akanitosha. Anasema yes, najua. Najua, lakini unafanyaje na hicho kidogo ulicho nacho? Tunaenda sawa sawa? Ndio maana nimekueleza watu majasiri sana ni wale ambao wana uwezo wa kufanya kitu cha Mungu bila kujijali wao wenyewe. Yaani ana uwezo wa kufanya kwa sababu Mungu amesema afanye. Yona akamezwa akapelekwa nchi kavu. Alijitafakari ndani ya tumbo la samaki siku tatu. Alipotoka kwenye tumbo la samaki yeye mwenyewe akanyoosha kulipa hilo deni. Alipolilipa hilo deni akawa na amani. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo madeni ya kiroho ni sharti kwamba uyalipe. Na hapa nilikuwa nakuonyesha kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kutusamehe deni. Hapa Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha deni analodai Mungu na deni analodai nani? Shetani. Ndio maana Yesu anaposema utusamee madeni yetu, maana yake ni yale madeni ambayo Mungu anatudai, ahadi ambazo tunaweka, maneno tunayomwambia Mungu na kumdanganya, vile vitu ambavyo tunasema na kukiri mbele za Mungu, lakini yale ambayo Mungu anayafanya na yale anayoyatarajia kutoka kwetu. Ndio maana anasema tusamee. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kama binadamu hatuwezagi kulipa tunavyoviahidi. Mara nyingi sana tukiwa kwenye shida huwa tunaahidi vitu vingi sana, lakini huwa hatuwezagi kuvifanya. Ndio maana Yesu anakuambia kumbuka kuomba ili ombi kwamba Mungu tusamee madeni, kwa sababu madeni ya kiroho ni mabaya. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukapigika kwenye maisha yako, ni Mungu. Mungu mwenyewe, sio kitu kingine, ni Mungu mwenyewe. Mimi nimekutana na kijana mmoja anasoma. Tena kipindi hicho nikiwa sekondari nasoma. Ndio nimeanza huduma. Yeye alikuwa mkubwa kwangu, amesoma Nimekutana naye, sisi tunamaliza form 4, anakuja kufanya mtihani. Namuuliza vipi? Yaani amefanya ule mtihani zaidi ya mara 7, anatafuta simu moja. Mara 7, umri unazidi kwenda. Siku moja akaja mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia hivi, sikiliza, Roho Mtakatifu akanisemesha. Nikamwambia Mungu anataka ukamtumikie, achana na hizo habari. Achana na kutafuta credit, wewe nenda kamtumikie Mungu. Unajua alichoniambia? Akaniletea na mistari ya Biblia. Akaniambia, yani nitafanya either nisamehewe au nionewe huruma na Mungu, lakini nitafanya tena, maana neno la Mungu linasema mwenye haki huanguka mara 7 akainuka tena. Nikamwambia sasa mara 7 wewe imeshapita. Hakunielewa. Baada ya miaka mingi nikaja kukutana naye mahali fulani, akaniambia najuta sana nilipoteza muda wangu, ningejua ningekusikiliza ulichosema. Sijui tunaelewa kitu ambacho ninasema? Tunaelewa kitu ambacho ninasema? Kwa hiyo hivi ni vitu simple. Madeni ya Mungu ni rahisi. Ndio maana anasema mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Yaani madeni ya Mungu ni rahisi. Una uwezo wa kukaa mezani na Mungu na mkaelewana na deni likaisha. Mama Mwakasege aliitwa awe sister, lakini alikaa mezani na Mungu akakubaliana, Mungu Bwana, mimi naomba unisamee, mimi natamani watoto. Na Mungu kwa nini alimuitikia kirahisi? Kwa sababu wito wa Mungu hauna majuto. Asingemlazimisha kitu ambacho hapendi kufanya. Mungu kwa kauli, kwa hiyo unanishauri vipi? Anasema mimi ninachokushauri watoto wangu. Ambia haina shida, tumemaliza. Watoto wanakuja wote kutumika. Na watoto wote wa Mwakasege saizi wanatumika. Wote wako kwenye huduma ya Christopher. Wote hadi wajukuu zao wako kwenye ile huduma. Sisi tunaenda sawa sawa. Haya ni madeni ya Mungu. Sasa ngoja niendelee kukusomea hapa chini uone hiki kitu. Na ukumbuke kuna kitu tunaenda kufanya. Haleluya. Anasema bwana yule akamfungua akamsamehe mtumwa yule. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza sasa upande wa pili sasa. Anajaribu kukuonyesha upande wa pili jinsi walivyo. Anasema mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwa, na yeye yani ana watumwa chini yake, sawa eh? Wanaomwia dinari, yani kama sumni. Alikutana na mtumwa wake na yeye anayemdai. Yeye alikuwa anadaiwa 100,000, nimetoa mfano. Alafu akakutana na mtu ambaye yeye anamdai buku. Yaani yeye anadaiwa 100,000, amesamehewa. Yeye anadai 1,000. Akafanya hivi. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Sio unisamee, nivumilie nitakulipa. Anasema lakini hakutaka, akaenda kumtupa, akamtupa kifungoni. Unaona hili neno eh? Unaona hili neno? Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya deni na vifungo. Tunaenda pamoja? Kuna uhusiano kati ya deni na vifungo. Akamtupa kifungoni hadi atakapolilipa ile deni. Na angalia wanachofanyaga hawa. Wanakuweka kwenye kona ambayo wanajua kabisa hautaweza kulilipa hilo deni. Sasa ni sawasawa na mtu amekamatwa, amefanya kosa fulani, labda amekamatwa anaiba, tuseme anaiba kuku. Alafu hakimu anasema ili iwe onyo, utaenda jela mwaka mmoja. Alafu utalipa ndani ya huo mwaka mmoja ukiwa jela, utalipa fidia 1,000,000. Huyu mtu atapata wapi hiyo 1,000,000 akiwa gerezani? Kwa hiyo hawa maroho wanachokifanya, wanakuja kukusanya madeni kwa namna ambayo hawakupi nafasi wewe kuyalipa hayo madeni. Ndicho alichofanya huyu, akamweka kifungoni hadi atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoona wakasikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Bwana wake akaghadhabika, mstari wa 38. Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji, wakusanya madeni. Hawa ni watesaji, wakusanya madeni, hata atakapoilipa ile deni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa. Sasa hawa maajenti au hawa wakusanya madeni wana maajenti tofauti tofauti watakaosababisha uwe kwenye deni, hata kama umejitenga. Umesema hivi, mimi nimejitenga na mambo yote ya familia, mambo yote ya ukoo, katika jina la Yesu, mambo mabaya nimejitenga. Na kwa sababu wanajua ukishajitenga namna hiyo wewe sio sehemu yao. Wanajua kwa sababu hili ni neno la Mungu. Ndio maana nimekueleza toka mwanzo, nimesema tatizo Lako linalokutesa sio vifungo au laana, kwa sababu wewe umeshawahi kuvunjaga laana za familia, si ndio eh? Kile kitendo uliposema ninajitenga, tayari lilitokea, ukajitenga katika ulimwengu wa roho, ukawa mbali nao, ukawa ufanani na ndugu zako. Sasa angalia, nilikufundisha habari za mizimu. Mizimu ni wenye mamlaka. Kwenye Biblia tumesoma wafalme na wenye mamlaka. Mizimu ni wenye mamlaka, yani wana uwezo wa kuforce. Sasa hawa kwa kushirikiana na wakuu wa giza huwa wanatafuta fursa, wanatumia maajenti ambao watahakikisha kwamba huo mlango unafunguka. Kwa hiyo moja ya maajenti ambao watafungua mlango wa kuhakikisha kwamba unakuwa na madeni ya kiroho, unaanza kudaiwa tena, pamoja na kwamba umeokoka, unadaiwa tena. Wako wengi, lakini ngoja niseme haraka haraka. Wa kwanza, maajenti wanaosababisha uingie kwenye deni. Ajenti wa kwanza ni wakopeshaji. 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 Kwa hiyo hawa tunasema ni wale ambao wanakupa nafasi na fursa ya kukopa. Nafasi na fursa ya kukopa. Ndio maana kuna mtu mwingine, sikiliza, ukopi kwa mtu, lakini unakopa Vodacom. Tukitaka kukutumia M-Pesa unasema nadaiwa kwenye hiyo namba, usitume. Kwa sababu wewe unaona kale ni kakitu simple tu, ni kakitu kadogo. Tunaenda sawa eh? Lakini lile ni deni, kwa sababu kumbuka, hebu inua kichwa chako. Wewe umewahi kuona wapi mtu anakukopea hata hakujui? Umewahi kuona wapi? Hawa wenyewe hawataki hela. Sasa kwa nini wanakukopesha wakati hata hawakujui? Ndio maana kila unapoamka asubuhi, mimi sijui wewe, mimi ninapoamka asubuhi, kila unapoamka asubuhi, message ya kwanza ninayokutana nayo, unasikia mchongo, kopa 150,000, songesha hadi 300,000. Eh? Sijui chomoka na nini. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni unashawishiwa ukope, alafu hawakujui. Mimi napokea message kila siku hapa, wananiambia sasa kiwango chako cha kukopa unaweza ukakopa hadi 1,400,000. Naweza nikakopa hapa 1,400,000 kwenye simu. Sasa 1,400,000 ni hela ndogo? Wenyewe hawataki hela. Sasa kwa nini wanataka wakukopeshe kwa nguvu namna hiyo? Sasa wanaojua vitu katika ulimwengu wa roho, haya makampuni mengi haya hayamilikiwi na Wakristo, hayamilikiwi na wapendwa. Sisi hatunaga makampuni haya, makampuni yanamilikiwa huko ulimwenguni. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kumdhibiti mtu, na watu huwa mnakopa bila kujua, kwa sababu mnaona ili ni simple, hakuna anayejua kwamba anadaiwa, wala Voda wenyewe wanisumbui, hii laini nimeiacha. Kuna mwingine laini inadaiwa, anaitupa, ananunua laini nyingine, yaani anaona amewaweza. Hilo ni deni kiroho, utalilipa tu. Usipolilipa wewe, watoto wako watakuja kulilipa. Alafu sasa litakuwa baya sana, kwa sababu hata hawajui baba alikopaga wapi, kwa sababu hakuna mlipoandikishiana. Sisi tunaenda sawa sawa, hakuna mahali mlipoandikishiana, na wenyewe wanajua kwamba wanapokukopesha hamjaandikishiana mahali popote, hata kisheria. Ndio maana hujawahi kusikia hata siku moja Voda wamempeleka mtu mahakamani ameshindwa kulipa deni, kwa sababu wanajua hiyo kesi itawashinda. Kwa nini itawashinda? Wapi mlipoandikishiana? Sisi tunaenda sawa sawa. Ingawa wanasema kuna vigezo na masharti kuzingatiwa na nini, huwa wanasema hivi, kwenye kukopesha au kuandikishiana mkataba lazima wote pande zote mbili ziwe aware na huo mkataba. Sijui unaelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha hapa. Kwa hiyo watakutengenezea mazingira ya kukopa, ukope. Ukope. Pesa iwepo ya kukopa, watu wa kukukopesha wawepo, mlango wa kukopa uwepo. Ndio maana kuna wengine mnakopa hata bila kuwa na sababu za msingi. Ndio maana kuna wengine mnakopa na mlipoanza kukopa hujawahi kuacha kukopa. Na unakopaga maisha yako yote. Ni unakopa maisha yako yote. Na hizi roho zimepata mlango kwa staili ya namna hiyo. Kwa zimekuja kwako, zinakusanya kwa staili ya namna hiyo. Na hazitaishia tu kukusanya hela. Si umekopa hela? Si unakopa sana hela? Wenyewe wanageuza lile deni kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Kwa hiyo watafanya kingine. Na ndio maana angalia, kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya madeni.
Mke wangu anafahamu, tulikuwa Mwanza juzi. Kuna ndoa tulikuwa tunajaribu kuirestore, kuirudisha kwenye hali yake ya kwanza. Tatizo limeanzia wapi? Mwanamke amekopa. Sisi tunaenda sawa sawa? Mwanamke amekopa. Na wanawake ni wepesi sana kwenye kukopa, kwa sababu mna ujasiri sana ninyi wanawake kwenye hilo eneo. Sisi tunaenda sawa sawa? Lakini wakati mwingine mnakopa kwa sababu sisi wanaume tumeshindwa kuwatunza. Ndiyo baba. Kabisa, kwa sababu wanaume tumeshindwa kufanyaje? Tumeshindwa wajibu wetu. Ndio maana wanawake wengi wako kwenye mikopo. Wako kwenye mikopo. Leo hii kwenye mitandao kuna vikampuni vingi vinakopesha, havikujui. Yaani havikujui. Message tu inakuja, kopa hadi, wanatangaza kila siku, wanatangaza kopa hadi milioni 2, riba lipa 12,000. Na sio utani, watu wanakopa. Hii ndoa ambayo nasema imevunjika, alikopa kwa staili ya namna hiyo. Ndoa haipo mpaka leo. Unaelewa kitu ambacho najaribu kukueleza? Sasa leo tunataka tuseme marufuku, tuseme marufuku, tuseme hapana madeni. Madeni ambayo yanatutesa, hatuwezi kulipa, yanatusumbua. Leo nataka tuseme hapana, kwa sababu sio kila anayekopa anapenda. Unaweza ukamlaumu mtu ukasema huyu ni mjinga, anapenda anasa na nini na vitu vingine. No, baada ya kuanza kujifunza haya, ni rahisi tu, watu wanaoongeaga huko mtaani ni rahisi tu, lakini mimi ninakwambia baada ya kuanza kujifunza haya mambo nikajua sio kila anayekopa anapenda kukopa. Mwingine ni analazimishwa, yani ni mlango unafunguka kwa staili ya namna hiyo, kopa kopa, yani itamlazimisha akope, itatokea hata changamoto isiyokuwa na sababu zozote za msingi, ili mradi awe kwenye madeni. Lazima ufike mahali useme kuanzia leo sitaishi haya maisha. Mimi na mke wangu nilisema hivyo, tulikuwa tunakopa. Sijui unanielewa kitu nakwambia. Tulikuwa tunakopa, na nilikueleza siku ile, nilisema milango ya kukopa ilikuwa inafunguka. Watu wanakuja, yani ukiwa na shida yote wala niambie tu, mimi nitakukopesha. Wengine anakuja, yani unitunzie hela zangu. Ukitaka kutumia tumia, utanirudishiaga nikitaka. Unaona hiyo eh? Yani mlango wa kukopa unakujia hadi mlangoni kwako. Kiasi kwamba hata kama huna kitu chochote cha maana unawaza hivi, nifanye nini? Au ninunue kambwa. Yaani unaanza kuwaza vitu ambavyo hukuwa hata na malengo navyo. Unakopa, halafu ukishakopa unaanza kuhangaika kulipa hayo madeni. Huna amani tena. Na unajikuta kwamba huachi. Mpaka tukasema no, haiwezekani, kwa sababu unapata hela unalipa madeni. Na mimi ninachomshukuru Mungu ni hiki. Mimi na mke wangu ni waoga wa madeni kuliko kawaida. Kila tulipokopa tulihakikisha tunalipa. Lakini jiuliza maswali, kwa nini iwe hivyo? Unapata hela unalipa yote madeni, huna hata 100, kesho tena unakopa tena, baada ya wiki unapata unalipa. Na wanaokukopea wanakusifia, ah, wewe noma, yani mwaminifu. Sema ya Bwana anatenda. Huyu sio Bwana, hii ni roho. Ndio maana Biblia inasema msikope, bali ninyi mnatakiwa mkopeshe. Hakuna mahali Biblia inakutaka ukope. Mimi nilikueleza, nilisema, nilikupa ushauri, lakini nikakwambia pia uwe makini unakopa wapi na kwa nani. Nikasema unataka kufanya biashara, mkopo, mtaji umepungua, unaweza ukafanya hivyo, lakini angalia unakopa kwa nani. Sikiliza amani ya Roho Mtakatifu. Usikope tu kwa sababu pesa ipo. Wengi 90% mliokopaga hapa kwa ajili ya kufanya biashara hamjawahi kusimama kwenye biashara zenu. Sisi unaelewa kitu ninasema? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya hawa wakusanya madeni. Wanakuletea mtu ambaye sio sahihi, ambaye ni agenti wao. Wamemweka pale atumike kama chombo cha kufungua mlango. Ili nyinyi ambao mnadai mimi sikopi, sikopi, wanaambia hakikisha anakopa. Atakuletea hadi kukunusisha mdomoni, itabidi ukope. Na ukikopa umeingia kwenye mtego. Lakini pia ajenti wa pili ni kahaba. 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 Kahaba yoyote yule, wa kiume au wa kike. Kahaba yoyote yule, wa kiume au wa kike, huyu ni agenti wa wakusanya madeni.
Ndio maana hakuna mtu yoyote anayejiingiza kwenye uzinzi anakuwa salama kwenye maisha yake. Niamini ninachokuambia. Hayupo. Hayupo. Huwa naongeaga na vijana nawaambia, nasema kwenye ujana huu huwa tunajidai wajanja sana, kwamba nitatembea na binti yoyote, nitatembea na kijana yoyote wa kiume, tutakula raha na nini. Haujui unachofanya ni unauza maisha yako. It means kuna viwango vya baraka ambavyo hutakuja kuvikanyaga kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umefungua mlango mbaya ambao hawa wakusanya madeni watakuja. Sisi tunaenda sawa? Sisi tunaenda sawa? Ndio maana sasa kuna mwingine yeye tamaa ya uzinzi tu inamtesa. Yaani hata akijitahidi akisema, yani mimi siwezi kuzini, lakini tamaa itawaka tu. Ametoka kanisani kwenye maombi, tamaa ya uzinzi inamtesa anapotoka nje. Wengi wanafikiri tu hii ni roho. Sio tu roho ya uzinzi. Hawa ni wadai madeni, wakusanya madeni. Unapoamua kwenda na huyu mwanamke, unapoamua kwenda na huyu mwanaume, ni umepoteza maisha yako. Na ndio maana wengi sana wanakuwa waaminifu wasipokuwa na hela, hasa wanaume. Wengi wanakuwa waaminifu na wake zao wakiwa hawana hela. Lakini wakianza kupata hela, kitu cha kwanza ambacho anakifanya ni kutafuta kama mwanamke ka pembeni. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu Mungu amembariki, abarikiwe, afanikiwe. Hawa wakusanya madeni wanaona haiwezekani huyu mtu akawa na hela, tunafanyeje? Peleka agent. Agent wa kwanza watakaye kuletea ni mwanamke. Kwa hiyo hata kama sura yako imebonyea bonyea kama pipa, utakutana na binti anakuambia, wow baby handsome. Lakini unajua kabisa kwamba mimi na asierepo panandi, lakini atakupamba kabisa, unaona kumbe na mimi ni handsome. Si tunaenda sawa sawa? Si tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye haya mazingira. Lazima uwe makini sana kwenye haya mazingira. Usikimbie tu zinaa kwa sababu ni dhambi inayokupeleka jehanamu. Kwa sababu tunajua unaweza ukazini ukatubu Mungu akakusamehe. Asikwambie mtu hawezi kukusamehe Mungu. Anakudanganya. Mungu ni wa huruma sana. Lakini unaelewa madhara yake. Unaweza ukasamehewa dhambi, lakini madhara ya hiyo dhambi yakawepo na yakakutesa maisha yako yote. Kwa wengi ndivyo wanavyofanya hivi. Kwa hiyo epuka. Soma na mimi kile kitabu cha Mithali 6:26, alafu Mithali 23, Mithali 23. Nitasoma haraka haraka, muda wetu umeenda, tuende kwenye kazi. Mithali 6 ule mstari wa 26. Mithali 6:26 anasema hivi. Au ngoja kwanza nikusomee tangu hapa juu, nikusomee kuanzia mstari wa 23. Mithali 6 kuanzia mstari wa 23 hadi 26. Naomba nikusomee. Anasema hivi, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Anasema ya kulinde na mwanamke mwovu. Sasa kaangalie lile neno mwovu ni nini? Kaangalie lile neno mwovu ni nini? Anaweza akawa ni bikra kabisa. Ni bikra kabisa. Mnanisikia wanaume? Anaweza akawa ni bikra kabisa, alafu ukajisifia ukasema mimi ndo wa kwanza kulala naye. Si tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Yaani asiwe kahaba anayejiuza mtaani. Asiwe kahaba, ana maisha yake ametulia kabisa. Afu anasema mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufanya hivyo. Lakini Biblia inasema mwovu. Kwa sababu shetani hawezi kukupeleka kwa mwanamke mkamilifu, lazima akupeleke kwa mwanamke mwovu. Uzinzi mahali popote unapofanyika, mwanamke anayejileta kwako unayemtafuta, mwanaume anayejileta kwako automatically ni mwovu. It means nyuma yake kuna kitu ambacho sio sahihi. Ndio maana Mungu anawaambia wakina Haruni, anawaambia hivi, kuhani asioe kahaba, mwanamke kahaba na aliye najis. Umewahi kusoma huo mstari? Hapa hamaanishi tu asiye bikira peke yake. Kwa sababu wengi wanaposoma huo mstari wana asiye bikira, sio hicho peke yake. Nenda ukasome kwenye Biblia, nenda ukasome kwenye Hebrew huo mstari unamaanisha nini, alafu utanielewa kitu ambacho ninasema. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Anasema hivi, kwa Kiebrania imetafsiriwa hivi, huyu mwanamke najis au mwanamke kahaba au bikra, limetumika neno kwa Kiingereza limetafsiriwa kutoka kwenye Hebrew cult. Cult. Cult maana yake ni mtu ambaye yuko kwenye kikundi cha siri wenye imani fulani tofauti na imani ya Mungu tuliyo nayo. Kwa hiyo hata yeye hajijui. Kwa hiyo kuna wanawake wengine wamewekwa humo mtaani, ni mamilango wakusanya madeni, ni maajenti wa makusanya madeni. Wanasema tumpateje huyu mtu? Ameanza kufanikiwa saizi, tufanyeje? Anakuja mwanamke, alafu unasema yani huyu hana tatizo, ni msafi kabisa. Huyu mwanaume huyu ameniambia mimi ndio mwanamke wake wa kwanza, na inawezekana ndio hivyo hivyo. Lakini ni agent, ni cult ambaye yuko kwenye imani fulani ambayo yeye mwenyewe haijui. Ndio maana sisi wengine tunaikimbia zinaa, sio tu kwa sababu ni dhambi inayopeleka jehanamu, lakini kwa sababu tunajua ina madhara yake ambayo ina uwezo wa kutesa vizazi vyetu. Yaani una uwezo wa kulifanya hilo mimi, hakuna mtu anayejua, lakini hilo tendo likatesa watoto wangu na wajukuu zangu. Kwa sababu hawa ni maajenti wanafunguaga hiyo milango. Sasa vipi kwa mfano mume wako anafanya vitu vya namna hiyo? Unafanyeje? Wengi wanafikiri wako salama kwa kusema naachana naye naondoka. Ile ni ndoa. Kwenye ulimwengu wa roho mnaposema tunafunga ndoa, kuna agano pale. Na kama kuna agano, hilo ni deni. Na ndio maana kuna maneno ambayo huwa mnayasema, nitakuwa naye mpaka kifo kitufanyeje? Kwa hiyo hata kama ukiondoka, bado katika ulimwengu wa roho unatambulika kwamba ni wa kwake. Na ndio maana bado kuna madhara yatakuwa yanatoka kwake yanakuja kwako hata kama mmeachana. Kwa issue sio kukimbia. Issue sio kukimbia. Issue ni kutumia authority na mamlaka ulio nayo kushughulikia wakusanya madeni. Unawaambia sawa, mume wangu amekuwa mjinga, ameonywa, amekataa, Mungu atashughulika naye, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu acha anachofanya. Lakini una uwezo wa kuzuia wadai madeni wasikuathiri wewe na watoto wako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo ukisoma tena hiyo mithali, tukiendelea hiyo mithali, anasema wakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Angalia, angalia, angalia. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya uhitaji wa kipande cha mkate. Alafu angalia, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa sasa utaelewa, inawindwa nafsi yako ili ikamatwe. Kwa hivi ni vitu vya kuviogopa na kuvikimbia kwa gharama yote. Onekana mjinga sawa, lakini usiingie kwenye vitu vya namna hii alafu ukafikiri kwamba utakuwa salama. Hauko salama unapofanya vitu vya namna hii. Shetani hatakuacha, lazima atashughulika na maisha yako, na hiki kitu kitakutesa wewe pamoja na vizazi vyako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Lakini ajenti watatu ni waganga wa kienyeji. Jana nilitaja ajenti watatu ni waganga wa kienyeji. Kwenda kwa waganga wa kienyeji ni mtego kabisa. Mtu anakuja kwako, una tatizo, anakueleza aliponea wapi, alafu anakuambia yani yule sio kwamba ni mganga, yani anajua tu dawa, amezijulia wapi? Ana Roho Mtakatifu huyo? Yani yule sio mganga, ila tu anajua dawa. Mwingine akaja anajitetea eti ujinga kabisa. Yani yule hata ukienda kwake, pembeni hapa ameweka Biblia. Kwa hiyo ukifika mlangoni anakwambia omba kwa Mungu wako. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba kwa sababu yule mganga ameweka Biblia pale na anakwambia omba kwa Mungu wako, basi yule ni wa Mungu. Nikamwambia huu ni ujinga. Mwingine akatuambia akasema, yani huwa pale tukienda kutibiwa unalala, wanalaza na kulaza, alafu kila asubuhi huwa tunaamka kwenye ibada. Yani yule mganga anawaambia amka kwenye ibada mkamuombe Mungu wenu. Kwa hiyo wanaingia kwenye chumba fulani, kila mtu anamuomba Mungu wake, mwenye kusema kwa jina la Yesu, Mungu nisaidie nipone. Ujinga. Ndio mitego hii watu wananaswa. Kwa hiyo usiende huko kwa sababu utaharibiwa. Lakini agent mwingine, sikiliza, hebu tuache kwanza, muda wetu umeenda sana kwa sababu tunataka kwenda kwenye madeni. Sasa sikiliza. Sikiliza. Hawa maagent, hawa wakusanya madeni hawa, moja ya kitu ambacho huwa wanakifanya, huwa hawapendi amani anayokuwa nayo mtu.
Yaani hawapendi uwe na amani. Hawapendi uwe na amani. Ndio maana unapohisi kwamba saizi una utulivu, linakuja janga fulani, linakuja tatizo fulani. Unapohisi kwamba saizi mimi na mume wangu tumetulia, kesho ndo mtagombana mpaka kila mtu anataka kung'oa kichwa cha mwenzie. Yaani unapohisi kwamba saizi kila kitu kimekaa vizuri, hali ndio inabadilika, inakuwa mbaya kuliko kawaida, kwa sababu hawa hawataruhusu uwe na amani. Kwa sababu moja ya mikataba waliosaini kwenye kazi zao ni kuhakikisha mtu anayedaiwa awe utumwani, awe kwenye kifungo, ateseke mpaka atakapolipa. Kwa lengo lao mojawapo ni mateso. Lengo lao mojawapo ni mateso. Kwa hiyo hawapendi uwe na utulivu, hawapendi uwe na amani. Lakini pia tukija kwenye kiuchumi, hawa hawataruhusu pesa ikae mkononi mwako. Ndio maana kuna wengine unasema ninapata pesa lakini sijui pesa yangu inafanya nini. Kutokujua pesa inafanya nini, hiyo ni ishara nyingine ya wazi kabisa kwamba kuna madeni unalipa, wanakuja kuchukua. Haleluya. Ukisoma kwenye Hagai 6 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa Hagai 1 ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Ukisoma hii mistari ya nyuma, usifungue kwanza, nisikilize tu. Ukisoma hii mistari ya nyuma, hawa watu Mungu alikuwa anawalaumu kwa sababu walikuwa hawatoi sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anawaambia kwamba kitawatokea. Sasa hiki hakitokei tu kwa sababu hujatoa sadaka ya kujenga nyumba ya Mungu. Hiki ni ishara kwamba hawa wadai madeni wako kwenye maisha yako. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa kuna kitu kimoja anasema, mtaweka pesa, utapokea mshahara, lakini utauweka kwenye mfuko uliotoboka. Sasa hiyo neno iliyotoboka, mfuko uliotoboka, hilo neno mfuko uliotoboka kwa Kiebrania inaitwa nekabu. Nekabu. Kwa kusomeka unaweza kusomeka nao kabu. Nao kabu au nekeb. Sasa neno nekebu ina maana hii ifuatayo. Ina maana hii ifuatayo. Ina maana ya kwanza ni kwamba mfuko uliotoboka maana yake ni mfuko uliolaaniwa. Laana. Laana. Mfuko uliolaaniwa. It means mfuko unaweza ukalaaniwa. Au kwa lugha rahisi, pesa yako inapokuja kwako inatua mahali ambapo pamelaaniwa. Sasa kulaaniwa maana yake nini? Kulaaniwa maana yake palipotamkiwa maneno mabaya. Kwa sababu laana ni very simple. Laana sio kitu. Laana ni maneno. Kama ilivyo baraka. Baraka ni maneno mazuri. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo baraka sio magari, ni maneno mazuri. The same, laana ni maneno mabaya. Sasa nani huyo ambaye alikuja hapa akatamka laana kwenye mifuko yao, yaani mikononi mwao fedha inapokuja? Nani alikuja kutamka maneno mabaya? Nani? Sio Mungu. Mungu hana kawaida ya namna hiyo. Ni hawa. Ni hawa wanakuja kutamkia vyanzo vyako kwamba sasa sikilizeni, huyu tunamdai. Yaani wanakuja dukani kwako, wanaongea na duka lako live. Niamini ninachosema. Niamini ninachosema. Ukiujua ulimwengu wa roho haitakupa shida kunielewa ninachosema. Wanakuja kuisemesha biashara yako kwamba sikilizeni, huyu tunamdai, na adhabu yake ni kwamba wewe biashara hautakiwi kumpa matokeo mpaka amalize deni letu. Sisi tunaenda sawa sawa mpaka atakapomaliza deni. Kwa hiyo biashara inafungua mlango kwa wakusanya madeni. Kila biashara inapozalisha wanakuja wao kuchukua kwanza kabla yako wewe. Kwa hiyo unaweza ukaiona fedha kwenye chanzo chako cha biashara, lakini hiyo fedha haikupeleki popote. Ukiona mtu yuko kwenye biashara muda mrefu, biashara hiyo hiyo, na anakuambia hailipi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba huwa kuna faida inapatikana, ila ile faida haiwezi kufanya chochote cha maana kwenye maisha yake, kwa sababu inaliwa kabla yeye mwenyewe hajaipokea. Kabla yeye mwenyewe mwenye nayo hajaipokea, inaliwa. Wana uwezo wa kwenda shambani, wanajua wewe ni mkulima.
Alafu wanaenda wanaliambia shamba lako, wanasema sikiliza, huyu tunamdai baba yake. Alikujaga kwa mganga, na alipokuja kwa mganga tulimchanja tukachukua na damu yake, manake maisha yake yako huku kwetu, na ile damu ya baba yake ni shahidi kwamba tunawadai hii familia, na tunachotaka kuja kuchukua kwao, tunataka kuja kuchukua kitu fulani. Kwa hiyo shamba usimpe matokeo. Kwa hiyo unalima miaka na miaka hupati chochote. Unalima miaka na miaka hupati chochote, huoni ukitoka hapo. Mimi nilimuulizaga mama, nikasema mama, kwa sababu tulienda mahali fulani tunalima, tunasafiri umbali mrefu, mnatembea kwa mguu, amelima maharage, alafu tumeenda kupiga yale maharage tumepata debe mbili, shamba kubwa. Nikamuuliza mama, kuna haja gani ya kulima kama si tutafute tu hela tununuage wakati wa mavuno kuliko kuhangaika hivi tunapata debe mbili? Akaniambia utakuwa na wewe utayaona. Kwa sababu mama anajaribu kunionyesha kwamba sielewi kinachoendelea. Kama ningeelewa kinachoendelea nisingesema hivyo. Sasa kwa nini? Yaani leo nikija baada ya kupata akili nasema kama mama yangu angekuwepo asingeteseka. Na hata kama angekuwa anataka kulima, mimi ninakwambia ningebadilisha kile kilimo chake, ashangae, alafu aseme tofauti nilivyokuwa kule nyuma na saizi kuna tofauti kubwa. Aone hilo jambo, kwa sababu inawezekana. Kwani hujasoma maandiko? Japo tunaonekana wembamba warefu, lakini tunatajirisha wengi. Biblia ndivyo inavyosema. Paulo anasema japo tunaonekana tumechakaa na kuchoka, tunatajirisha. Sisi ni mashahidi. Mungu amepitisha watu kwenye mikono hii ambao walikuwa maskini, lakini saizi ni matajiri. Na hawajawa matajiri kwa sababu tumesema uwe tajiri. Wamekuwa matajiri kwa sababu wamesikiliza mafundisho. Ndio maana mimi hata mtu akija, naomba uniombee, mimi nataka nikufundishe kwanza, kwa sababu ninajua issue sio maombezi. Kama hiki kitu kinakutesa muda mrefu, sio kitu cha kusema fire. No, lazima tukae tutulie, tujue changamoto iko wapi. Nikwambie ise, tatizo hili ni 1 2 3, alafu niulize swali, okay, nafanyaje sasa ili kitu kiwe hivi? Sasa nianze kukufundisha, nikueleze, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, then tunatoka. Very simple. Kwa yangu anafahamu, alikuja mama mmoja tukiwa pale Mafinga, kaja na mafuta kwenye kachupa hivi. Namuuliza ya nini? Tulikuwa na maombi siku hiyo kama leo. Anasema biashara yangu haiendi. Nikamwambia unataka kitu gani? Akasema nataka kuuza. Nikasema uko tayari kuuza? Akasema ndio. Nikaweka mkono kwenye yale mafuta nikasema katika jina la Yesu atauza kuliko wakati wowote. Nikamwambia rudisha kwenye duka lako uza, hata mtu akitaka kuyanunua haya yauze, usiyaweke kama hilizi. Kapiga simu, yani nimeuza, yani nashangaa. Alafu akauza wiki moja, baada ya wiki hamna tena. Akapiga tena simu, mtumishi tena. Unaona haya maisha. Ndio maana Wakristo wanateswa sana na watumishi. Na alikuwa na kimini market, si ndio? Maana yake ana hela. Sasa kwa mfano ningesimama pale nikamwambia, nikasema sasa sikiliza, ili uuze sana kalete milioni 5. Angeshindwa kuleta? Anateseka namna hiyo, angeshindwa kuleta? Lakini hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mimi nataka nikufundishe. Unajua kwa nini kilikaa wiki moja tu kikaisha? Kwa sababu hakupata fundisho. Alitembea na upako wangu, lakini hakutembea na fundisho. Ndio maana mimi najaribu kukuelekeza haya kwamba unao uwezo ndani yako wa kubadilisha kila kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kwa kauli yako moja, ukiamua na ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako kwamba no, haya sio maisha yangu. Halafu unaenda kwa hasira, unasema kwa nini nilipe madeni ambayo sio ya kwangu? Mababa zangu walikufa hawako, kwa nini mimi nilipe madeni yangu? Halafu unasema anayedaiwa ndio anayetakiwa kulipa, mimi na watoto wangu hatulipi tena. Una cancel hilo deni. Alafu unaona kitu kinachofuata kwako, unatumia authority ulionayo. Haleluya, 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 haleluya. Mke wangu mama yake alikuwa mfanyabiashara naye alifariki. Sasa fikiri kwa mfano leo angekuwepo. Eti mama, unavyoona Mungu anatumia kwa watu, leo angekuwepo. Sio, unaelewa kitu najaribu kukuonyesha hapa? Wewe ni mtu hatari. Na tunasikiliza, saizi lazima tuache kudili na mauzauza. Tunaingia tu madhabahuni, pokea power, power, power. Tuachane na hivyo vitu. Tuanze kuongea logic.
Mimi tatizo langu ni nini na nifanye nini? Nakwambia sasa tatizo lako wewe ni madeni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili utoke hapo, cha kwanza lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tufute hayo madeni. Na sio tu kufuta madeni, tuwashughulikie wadai madeni, tuwaambie kuanzia leo marufuku kumgusa huyu mtu. Kwa hiyo kuna wengine, lakini pia hili neno nakebu maana nyingine lina maana ya kufuru. Hilo neno mifuko iliyotoboka maana yake ni kufuru. Maana yake ni kufuru. Kwa hiyo fedha inaweza ikaja kwako alafu ikasemewa kufuru, kiasi kwamba inapokuja kwako Mungu anakuona unakufuru badala ya kumshukuru. Na walioweka hivyo ni wadai madeni, wanaokudai. Wanaamua kwamba sasa huyu deni letu atatulipa kwa staili ya namna hii. Kila pesa anayokuja haimtukuzi Mungu, inamkufuru Mungu. Na ndio maana huyu mtu wa namna hii hata akipata pesa hawezi kutoa sadaka. Msemeshe kutoa sadaka, hawezi. Yuko tayari kutoa mchango wa harusi laki, alafu anaenda harusini anakula kipaja cha kuku na kiazi kimoja na Pepsi, ametoa laki. Alafu anasema ile harusi ilinoga sana. Sio, unaelewa kitu najaribu kueleza? Lakini mwambie kwa Mungu toa, hawezi kutoa. Lazima ajiulize mara mbili mbili, mara tatu tatu. Wengine watafanyeje? Tuko wengi. Yaani yeye ndio akili yake hii. Tuko wengi, siwezi kutoa. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Ndio unazidi kukwama, kwa sababu fedha yako inapoingia kwako inaonekana kama inamkufuru Mungu. Ndio maana fedha inapokuja mkononi mwako, kitu cha kwanza lazima uionyeshe, imnyenyekee Mungu. Sio wewe tu, lakini fedha yako lazima imwabudu Mungu, imnyenyekee Mungu uliye naye. Na namna ya kuifanya fedha imnyenyekee Mungu uliye naye, inapoingia mkononi mwako unaiambia, sikiliza, sikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu aliye hai, na wewe lazima umsujudie huyo unapokuja kwangu. Na unafanyeje? Kitu cha kwanza unatoa kwa Mungu kabla hujafanya chochote. Tumejifunza sisi hiyo kanuni. Tunaweza tukaenda mahali hamna, hatuna kitu, lakini kile kidogo tunachokipata kwenye huduma lazima tutoe sadaka. Lazima tutoe sadaka kama Mungu anavyotuelekeza. Na mke wangu ile analisimamia vizuri sana kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka. Kwa nini tunaiambia fedha? Sikiliza, lazima ujue kwamba kuna Mungu. Na unajua hili mimi nilijifunzaje? Kuna kipindi nilikuwa siwezi hata kuwa na akiba. Siwezi kuwa na akiba. Alafu ndo tuna watoto wadogo, mara mtoto anaumwa. Nikampigia simu rafiki yangu mmoja. Yule Mungu alimtumia kwa ajili ya maisha yangu. Unajua aliniambiaje? Akaniambia, akasema, mtumishi, na maana wewe huwezi kuweka akiba. Nilijisikia vibaya sana. Yaani baada ya kunisaidia unaanza kunidhihaki namna hiyo. Akasema haiwezekani ukawa na watoto wadogo alafu usiwe na akiba. Akaniambia, akasema, sasa sikiliza, kwa nini huwezi kuweka akiba? Kwa sababu huna hata akiba ili uende ukamtibu mtoto. Nikamwambia sina. Akaniuliza, kwa nini huna akiba? Akasema, mtumishi, unafahamu hata tukienda kwenye madhabahu tunapata hela ndogo ambayo hata nauli haitoshi. Akaniambia yes. Akasema hiyo hiyo, kabla hujapanda gari toa sadaka kwanza. Nikamuuliza, sasa nauli isipotosha je? Akasema ndio utajua, lakini mpe Mungu kwanza. Sikumfurahia, lakini baadaye nilianza kukaa, nikaanza kuangalia neno. Nikasema huyu ni Mungu anasema na mimi. Tukaanza kufanya kitu cha namna hiyo. Tunatoa sadaka, tunarudi hatuna hata 100 nyumbani. Hata sasa ndio tunavyofanya. Hata sasa tumetoka mahali kwenye huduma, tumetoa hivyo hivyo sadaka. Tumetoka tumefanya huduma, ndio hivyo, toa sadaka. Haipo hata ya kutosha, lakini unatoa sadaka. Alafu unamuona Mungu anavyokubariki mpaka mwenyewe unashangaa. Kwa hiyo leo nina uwezo wa kuwa na akiba bila kutumia nguvu. Mimi nina mimi peke yangu. Ingawa ni vya kwetu, ni vya kwangu na mke wangu. Mimi peke yangu nina account CRDB, nina account NMB, nina account NBC.
Na zote zina chochote kitu. Sasa usije kuniomba kwa sababu zingine tumefunga. Haleluya. Yaani tumezifungia, hatuwezi kutoa. Tuko sawa sawa? Kwa sababu tuna malengo ya kitu fulani. Mke wangu na yeye ana akaunti zake. Sisi tunaenda sawa? Sio benki tu, ana akaunti sijui zile za nini, za M-Pesa, za nini zile. Sijui nini. Achana na Empower. Hii Empower si unavuta kirahisi tu. Ile malengo sijui, yes. Malengo, ana akaunti zake 2 3 huku na kule. Kwa unakuta una uwezo sasa wa kuweka akiba. Sisi tunaenda sawa sawa. Alafu uteseki sana kwenye maisha. Mtoto akiumwa utampeleka hospitali, bado akaunti yako haijateteleka. Kwa nini? Umewadhibiti hawa wakusanya madeni. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tukianza kuulizana hapa, una akiba shilingi ngapi? Lakini tu nikiuliza hivi, wangapi wana akaunti benki? Sasa usinyoshe mkono, tutaumizana tu hapa bure. Tukiulizana hapa wangapi wana akaunti benki, ukutani na mtu anao, unakuta ni watu watatu, wanne, watano wako hapa. Na asilimia kubwa wenye akaunti hapa ni wafanyakazi. Unajua kwa nini wafanyakazi lazima awe na benki? Kwa sababu sharti ni kwamba unapoajiriwa mshahara unaenda benki, hawakupi M-Pesa. Kwa hiyo wanamwambia andika akaunti hapa, ndio yuko busy anafungua akaunti, kamshahara kafanyeje? Inawezekana asingekuwa mfanyakazi hata asingefungua hiyo akaunti. Huyu mwingine ndo anakuambia wanakata sana benki. Kwa hiyo anaweka chini ya nini? Ya mkeka. Ndo akaunti yake. Kwa lazima tutoke hapo. Lazima tutoke hapo. Fedha ni sehemu yako. Haiwezekani tena hawa wanaokula waendelee kula. Mimi sijui wewe uko tayari kiasi gani, lakini natamani kuona kwamba tunasema hapana. Mimi sijui ni nini wanachokudai. Sielewi hawa wadai madeni wanadai nini kwako. Mimi nilikwambia kwetu walikuwa wanadai damu. Kwa hiyo kila mwaka kuna mtu alikuwa anakufa. Kuna mwingine wanadai uzao. Kwa hiyo kila anapopata uzao anapoteza watoto au mimba zinaharibika. Mwingine anapodaiwa deni hatakiwi kuzaa. Lakini mwingine anapodaiwa deni hatakiwi kuoa au kuolewa. Wadai madeni wameamua hivyo. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Lakini kuna mwingine kuna tabia zinamsumbua kwenye maisha yake hawezi kuziacha. Wadai madeni wameamua kwamba huyu atakuwa kwenye tabia fulani. Na kwa sababu wanajua hiyo tabia itamkasirisha Mungu, na ikimkasirisha Mungu huwezi kuziona baraka. Wanajua. Kwa wanasema tutahakikisha anakuwa na roho mbaya. Tunahakikisha anakuwa mzinzi. Wanajua Mungu akiona hivi hawezi kumbariki. Tutahakikisha watoto wake hawapati kazi. Kwa sio watoto, lakini ni wewe sasa. Liko deni, watoto wanahangaika hawapati kazi, shida ni mama. Tulikutana na mtu mmoja Dodoma, mama mmoja Dodoma, akaeleza matatizo walionayo watoto. Sasa tulipoendelea kuomba baadaye, Mungu akatueleza akasema baba yao kuna kitu alifanya. Baba yao kuna kitu alifanya. Kaambia aisee, tunachokiona watoto wako wanateseka ni kwa sababu mume wako kuna kitu alifanya. Yule mama akasema mume wangu hakuwa mtu mzuri, alikufa. Hakuwa mtu mzuri. Nina uhakika kabisa hata kuna watu waliwahi kuua. Hakuwa mtu mzuri. Ndio maana hata ukiwa serikalini wanakutuma kuua mtu ambaye anaipinga serikali, we ni askari, bora uache hiyo kazi. Wewe unasema unaisaidia serikali, lakini angalia yule mtu anapokufa anaacha nini huku kwenye familia yake? Wanateseka. Wewe umemsaidia kiongozi aendelee kutawala kwa amani, lakini angalia wewe na familia yako kitakachowatokea. Leo watoto wa yule mama wanateseka kwa sababu ya deni aliloacha baba yao. Hakuna namna wanaweza wakalilipa. Nataka twende mbele za Mungu. Haleluya. Nataka twende mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, tutampa Mungu sadaka zetu. Na sadaka hii unayompa Mungu ni sadaka ambayo unaisemesha. Ni sadaka ambayo unaitoa ikiwa ina uwezo wa kuongea.
Ndio maana hatutaki hiyo sadaka uitoe kwa kulazimisha, lakini iwe ni sadaka inayoongea. Sadaka inayoongea ni kile sadaka unayotoa kwa imani, yaani kuna kitu unachokiamini. Tunaenda sawa sawa? Iwe inaongea, na inachoongea inaongea kinyume na kile wadai madeni wanachosema. Ndio maana nilishauri, nilisema wale ambao unaweza ukatolea mtoto, ongea na mtoto wako, mume wako kama yuko tayari, tutoe hii sadaka. Kwa hiyo kama kuna mtu hajapata bahasha, tuligawa bahasha. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono wako ili wakuletee. Okay, naomba uwagawie haraka haraka mama yangu ili kila mtu apate. Endelea kusema kitu kuhusiana na hiyo sadaka yako. Endelea kusema, Mungu anasikia. Endelea kusema ndani ya moyo wako. Endelea kusema ndani ya moyo wako. Lakini kuna mwingine inawezekana Mungu amekupa neema. Asante. Lakini inawezekana kuna mwingine Mungu amekupa neema, unatoa sadaka, anaweza akakusemesha utoe tena sadaka. We msikilize Mungu tu, sadaka yangu naitoaje? Haleluya. Sema. Mwingine inawezekana una sadaka hapa, lakini Mungu atakupa neema kupata, we toa. Sikiliza maelekezo ambayo Mungu anakupa kuhusiana na hiyo sadaka yako. Mwingine anahitaji bahasha, kuna mikono huku, kuna mikono huku. Sasa sikiliza. Unanisikia ninachosema? Hii ni vita na tunapigana rohoni, si ndio? Kwa hiyo ili sio issue ya kuwekewa tu mkono. Ni issue unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unapigana na mamlaka, wafalme, wakuu wa giza. Na ndio maana tunaambatanisha na sadaka zetu zitusaidie kupata kibali machoni pa Bwana. Hatumnunui Mungu. Haleluya. Kwa hiyo condition moyo wako, yani utengeneze moyo wako kwamba hiki ni kitu cha huku rohoni. Utaufungua moyo wako umuonyeshe Mungu kile ambacho unaona kinakuumiza na kukutesa, ambacho hawa wakusanya madeni wanakusanya kwako. Kuna mwingine sadaka yako na maombi yako tunaenda kuomba yanaweza yakasaidia na familia yako pia na ndugu zako wengine pia. Tuko sawa sawa? Inamisha kichwa chako chini ukiwa umeshika sadaka yako. Omba huko rohoni, omba huko rohoni. Uonyeshe kwamba madeni kiroho na madeni kimwili mwisho sasa. Uonyeshe kwamba umechoka, na Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo madeni yaliyokuwa yanakutesa tangu mwanzo yasikupate tena na kukusumbua we na ndugu zako. Kwa nini kitu ambacho ni simple tu, mtu umesoma upate kazi pale uendelee na maisha, kwa nini kiwe kigumu namna hiyo? Kwa nini kitu tu cha kuolewa na kuoa, kwa nini kiwe kitu kigumu mpaka yani ni shughuli ngumu kuliko kawaida? Kwa nini kiwe kigumu namna hiyo? Kwa hiyo kuna wakati huku ndani unaongea kimamlaka, unamwambia Mungu, ninaambatanisha na sadaka. Na kama umeambatanisha na sadaka kwa ajili ya mtu, unasema na kwa ajili ya huyu mtu naambatanisha sadaka kwa ajili yake. Amen. Naomba chombo cha sadaka. Naomba chombo cha sadaka. Twende kwa mwendo wa kukimbia, tuna dakika chache. Si unaona tuna mambo mengi sana hata ya kusema, na ndio maana. Haya, tuanze kule nyuma, anza kuleta sadaka yako kwa imani.
Anza kuleta sadaka yako kwa imani. Njoo, njoo haraka haraka. Alafu mke wangu njoo. Na waimbaji wachache, sio wote kwa sababu wote lazima tuwe kwenye maombi. Wachache. Wachague wachache ambao hata watatu au wawili watakaoshika maiki hapa. Endelea kuleta kwa imani sadaka yako. Usilete kinyonge sadaka yako. Usilete kinyonge sadaka yako. Kuna wengine hii sadaka unayotoa imebeba hatima. Kuna wengine hii sadaka unayotoa imebeba hatima. Kwa hiyo usilete kinyonge. Lete ukimaanisha. Waimbaji hapo, nyinyi mliokuja toeni sadaka zenu hapa. Nitakwambia mtaimba nini.
Wow.
Subiri kwanza. Endelea kuomba. Nimetaka tusiimbe kwanza. Nataka uombe huko ndani ya moyo wako. Nataka uombe. Nataka uombe. We ni mtu wa thamani sana machoni pa Bwana. We ni mtu wa thamani sana. We ni mtu wa thamani sana. Inawezekana hujaja na sadaka, usiteseke moyo wako kwamba kwa nini sina sadaka. Kumbuka sikukwambia sadaka ni lazima. Sijawahi kusema hivyo. Sijawahi kusema hivyo. Lakini nilikwambia ni muhimu na Mungu atakusemesha. Kwa hiyo unajua. Inawezekana mwingine Mungu hajakusemesha utoe sadaka, wewe uwe na amani. Uwe na amani. Shetani asilete hukumu ili ukapishana na kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwako.